Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media, asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii. Lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Wakati klabu ya Yanga ikihitaji kuongezea baadhi ya wachezaji wao mkataba, kwa upande wa Papy Kabamba Tshishimbi imeonyesha imekuwa ni ngumu. Kiungo wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nahodha wa klabu ya Yanga Papy Kabamba Tshishimbi amesema hajasaini mkataba na klabu ya Yanga. Akizungumza na kituo cha redio cha Wasafi, Papy Kabamba Tshishimbi amedai uongozi wa Yanga kupitia GSM walimpa mkataba ili asaini, ila mkataba huo hajausaini na bado hajaurejesha. Kiungo huyo amesema amewapa GSM mapendekezo ya muda wa mkataba na dau ambalo analitaka ili asaini mkataba mpya. Inasemekana kuwa kiungo huyu wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi huenda msimu ujao akasajiliwa na wapinzani wa Yanga, Simba Sports Club. Kuna wakati Tshishimbi alifanyiwa mahojiano ya kuwa anapenda kucheza na wachezaji wa aina gani. Akawataja wachezaji wa Simba Hassan Dilunga, Clatous Chama, Jonas Mkude na Francis Kahata kuwa ni aina ya wachezaji ambao akicheza nao anaweza kuonyesha mambo makubwa zaidi ya alivyo hivi sasa. Jambo ambalo liliwafurahisha mashabiki wa Simba na kupendekeza kuwa itakuwa vyema kama Tshishimbi akatua Simba msimu ujao. Lakini pia jambo hili liliwafedhehesha mashabiki wa Yanga. Mpaka sasa klabu ya Yanga imeongeza mkataba ya mchezaji mmoja tu ambaye ni kipenzi cha mashabiki, Mghana Bernard Morrison, mkataba wa miaka 2. Wachezaji ambao Yanga imepanga iongezee mkataba ni beki Saidi Juma Makapu, Feitoto, Sospita anayekipiga kwa mkopo Singida United. Orodha ya wachezaji ambao huenda msimu ujao tusiwaone wakiendelea kuwemo Yanga ni pamoja na Kelvin Yondan, Eric Kabamba, Ikpe Gislan, David Moringa ambaye yupo kwa mkopo akitokea DC Motema Pembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Andrew Vincent Dante, Deus Kaseke, Mrisho Ngasa, Ali Ali na Rafael Daudi ambao kwa sasa hawa wote hawapo Yanga ila wana mkataba na Yanga, waligoma kwenda kwa mkopo Singida United. Huku Yanga ikiwinda saini ya wachezaji kama Yusuf Mlipili kutokea Simba Sports Club, Bakari Mwamnyeto kutokea Coastal Union na Reliant Lusajo kutokea Namungo FC. Nikiachana na taarifa hiyo ya usajili wa Yanga, Yanga pia imetoa taarifa nyingine. Nataka ninukuu barua ambayo waliposti kwenye ukurasa wao wa Instagram. Uongozi wa Young African Sports Club unapenda kuujulisha umma kwamba taarifa zinazotolewa na mmoja ya mwanachama kupitia vyombo mbalimbali vya habari si za kweli na ni potofu zinazolenga kuibua taharuki miongoni mwa wanayanga. Ni mara ya pili sasa mwanachama huyo amezungumza na vituo vya redio ikiwamo jana tarehe 24 mwezi wa 3 2020 ambapo alitoa maelezo potofu juu ya masuala mbalimbali yaliyohusisha kikao cha kamati ya utendaji cha tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2020. Viongozi na wadhamini wa klabu hususani kampuni ya GSM, hali ambayo imesababisha sintofahamu miongoni mwa wanachama na wapenzi wa Yanga. Uongozi wa Yanga umesikitishwa sana na taarifa hizo zinazochochea mgawanyiko kwenye klabu na uongozi unapenda kueleza umma yafuatayo. Moja, uongozi wa Yanga haujawahi kukaa kujadili wala kutaka fedha zinazotolewa na mdhamini wetu GSM kama zawadi ama hamasa zipitie Yanga. Tuna mkataba rasmi wa mauzo ya jezi na vifaa mbalimbali na unafuata kama vigezo na masharti yalivyo. Mbili, hakuna barua wala nia ya mdhamini yoyote wa klabu ya Yanga kutaka kujiuzuru hadi tunatoa taarifa hii. Tatu, kikao cha kamati ya utendaji cha tarehe 21 na tarehe 22 mwezi wa 3 hakikuwa na ajenda ya kujadili udhamini wala hakikulenga kumjadili mdhamini yoyote wa klabu ya Yanga. Mwisho, tuwaombe wanachama na wapenzi wa Yanga na wanahabari wote kupata habari, taarifa sahihi kutoka vyanzo sahihi vya klabu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club tarehe 23 mwezi wa 3 2020. Ulikuwa nami mtangazaji wako Chicharito J.